Kocha, tumeona mechi mnapata ushindi dakika za mwisho kabisa, tuliona kabisa mechi ilikuwa iko slow, mmerudi kipindi cha pili. Labda tupe siri ya ushindi ilikuwaje, mafanikio? Tunaona dakika za mwisho mnapata ushindi na inafufua matumaini kwa sababu ndio point, ndio mchezo wa kwanza mnashinda.
Sisi baada ya kipindi cha kwanza tuliona ujue wale walikuwa wanacheza kwa fulani, wale walikuwa wanacheza wanashambulia alafu wanakaba wote. Na sisi baadhi ya wachezaji wetu muhimu kwanza tumewakosa leo kama wawili hawapo. Center half na namba 6, ndio maana timu yetu ilivua sana. Lakini kipindi cha pili mpaka kipindi cha kwanza kati wanaongoza wao, sisi tukarudi kipindi cha pili tukafanya sabu tukaingiza watu wawili, ile sabu ambayo ndio imekuja kutusaidia, tukachomoa na tukapata goli, kwa sababu sisi tuliwaona wale walikuwa wanacheza wanatumia sana counter attack, muda mwingine wanacheza alafu wanakaba wote, na sisi tukajipanga tukaona hii sabu inaweza kutusaidia, na kweli sabu imetusaidia, tumepata matokeo. Tunajipanga na mechi yetu ya Jumapili, mechi nayo muhimu na Sinza Star, tunajua itakuwa dabi, lakini tutapambana tupate matokeo.
Sinza Star ndio timu ambayo inaongoza kundi hili na pointi 9 na nyinyi mnahitaji kupata ushindi kwa sababu bila ya hivyo bado matumaini yenu sio mazuri.
Ndio.
Labda unawaambia nini watu wa Manzese?
Sisi tutajipanga kwa sababu sisi Manzese tushaikuwa mabingwa kombe hili na tunajua hii ni dabi, tutachezaje na mapungufu yaliokuwa kwenye timu yetu tutarekebisha. Kwa hiyo kesho kutwa tutakuwa tuko vizuri na tutawafunga Sinza Star na kuhakikishia.
Labda sasa hivi mmefikisha pointi 4 sasa na tayari matumaini bado mechi 2. Labda matumaini ya kufuzu kwenda katika hatua ya makundi ya 32 bora labda yakoje?
Matumaini bado yapo, sisi tunapambana mpaka dakika ya mwisho kwa sababu hatuwezi kukata tamaa. Nafasi bado ipo. Unajua tukishamfunga Sinza Star tutakuwa na 7, alafu mechi ya mwisho sisi tunacheza na Msakuzi. Tukishinda tutaweza tukaenda, kwa sababu hapo nao kuna mechi kati ya wale Ball Paint sijui wanacheza na Sinza Star, mechi bado.
Point.
Mechi moja. Najua mechi itakuwa ngumu, kila mtu ili ashinde ajihakikishie nafasi. Sisi tutapambana tumfunge Sinza Star.
Labda ukiacha mechi ya leo ambayo mmeshinda, mechi mbili zilizopita mmefungwa moja, mmetoka sare moja. Kitu gani kiliwakwamisha katika mechi zile za mwanzo mpaka mnakuja kuibuka leo katika mechi ya tatu?
Mechi ya kwanza kama walikuwepo, nafikiri wameona waamuzi walivyochezesha. Mechi tuliikamata, tulifunga magoli mawili. Goli moja kipa katema, mtu kafunga, refa anaita kati, lazimeni atake. Na goli lingine vile vile kule kipa aliutema kwenye kona, mtu kafunga. Ikawa maamuzi ya refa ndio maamuzi ya mwisho. Wao walipata magoli mawili kipindi cha kwanza na sisi tukapata moja, yale magoli yetu mawili yamekataliwa, basi tukaondoka kwenda kujipanga. Mchezo wa pili tumekutana na Ball Pen. Wale ni wazuri, wana timu na washawahi kuwa mabingwa wale, sababu wale ndio UV Temeke, umeona. Lakini sisi tulikuja tukapambana, tukaona hapa lazima na sisi tujenge timu yetu, na kweli juzi tumetengeneza timu, tumefika hapa tukasulu nao. Tulihitaji kupata ushindi, lakini ndo matokeo ya mpira, tumepata pointi moja, tunashukuru.
Mchezo wa hatua ya awali ya Ndondo Cup umemalizika katika uwanja wa Kines kati ya Mabomba dhidi ya Manzese United, na kama Manzese United ametoka nyuma na kushinda magoli mawili na kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mabomba FC. Na ushindi huu umefanya Manzese United kuibua matumaini kwa sababu sasa hivi amefikisha alama 4, huku vinara wa kundi hili wakiwa na alama 9 na wao wana michezo miwili. Ina maana kama watashinda michezo hiyo miwili watafikisha pointi 10 na watakuwa wako juu, na itategemea na matokeo ya mechi nyingine ambazo zimechezwa kundi hili. Na kama ulivyomsikia kocha wa timu ya Manzese anaamini bado ana matumaini makubwa, wanasema wanaweza kufanya chochote, na mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya vinara wa kundi hili, kundi D, Sinza Star, ambayo ni kama vile inaitwa Manzese Derby, kati ya Manzese Derby Sinza Star dhidi ya Manzese United. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo itakuwa ngumu ambayo itachezwa siku ya Jumapili katika uwanja huu wa Kines. Jina langu naitwa Bakari Kagoma, hii ni Ndondo Cup 2021.